Hujambo mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa siha popote pale ulipo. Kipindi hewani ni Dira ya Mabadiliko, na shukrani tena zaidi kwa kutuchagua na kututeua kama kitovu bora cha habari za kuaminika na vile vile vipindi bomba hapa ndani ya Kings TV. Hii leo ikiwa ni siku ya Jumatano, kumbuka kwamba kipindi hiki kinakujia kila siku ya Jumatatu hadi Alhamisi, na leo ni siku ya Jumatano ambapo huwa tunaangazia maswala ya stori yangu. Tunaleta mtu hapa, tunafungua kurasa ya maisha yake ili kukupa matumaini. Na wiki iliyopita tulikuwa na HOD Mass Communication, shule maarufu ya Petans Technical College, na hatukumaliza. Sasa leo tumerejea kwenye awamu ya pili ili tuweze kufahamu, lakini kukukumbusha tu ni kwamba Maiwa David amezaliwa katika kaunti ya Trans Nzoia na wiki iliyopita alitupa taswira ya maisha yake, jinsi ambavyo alipitia kuhama Nairobi kurejea Trans Nzoia. Vile vile amefanya kazi nyingi, nakumbuka akisema kwamba amefanya kazi ubawabu, amefanya kazi nyingi wewe, amefanya kazi kibao kibao ili kufika mahali ambapo amefika, na vile vile akatupa tu taswira ya maisha yake jinsi alivyokuwa pale JKUAT University, na baada ya pale akamaliza akaanza struggle za kutafuta kazi. Sasa kuna swali nakumbuka nilimuuliza kabla hatujamaliza, ili afike kwa kuoa bado alifanya vipi, na ili afike kuwa mwalimu na alikuwa amesomea wanahabari bado kulienda vipi? Kwa hivyo iwapo una swali lako wewe ungependa kumuuliza na unamfahamu, basi tutumie ujumbe wako kupitia nambari zetu za simu ni 0746866471 au katika mitandao yetu ya kijamii Facebook ni Kings TV, YouTube Kings Fraternity na vile vile TikTok ni Kings TV _13. Dira ya Mabadiliko inang'oa nanga sasa hivi. Mimi nahodha wako ni Pius Kariuki. Karibu.
Asante.
Karibu. Ehe.
Hey. Tuko hapa tena.
Tuko hapa tena kwenye awamu ya pili.
Mhm.
Nakumbuka ukituambia umetoka Trans Nzoia, umekuja Nairobi, bado tena mkarudi Trans Nzoia, ukafanya kazi ya ubawabu, ukafanya kwenye supermarket.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa tuliachia mahali ambapo ili kuja wewe uandikwe. Mwanzo salimia mpenzi mtazamaji.
Oh. Ushanitambulisha eh?
Eh.
Unanifahamu kama Maiwa David.
Mhm.
Jina mtaani ni The Big Bazoo.
Mhm.
Tuko hapa tena. Wacha tupatane story yangu.
Kabisa. Mm.
Kama uko pale hivi nje nakusaidia. Unajua kila mtu na story yake hii dunia.
Naam.
Yeah.
Mm.
Lakini nikitoka hapa kuna kitu nilikuwa nimesahau. Nikipita pita content, lakini kuna watu wa Kings TV huko behind the scene wanachoma.
Mhm.
Kuna watu watakosa kazi. Naona kuna watu watakosa kazi. Kuna jamaa fulani naona alipost picha yangu hapo.
Ehe.
Kuna kazi nikaona kuna madam fulani alicomment nikakumbuka by the way.
Ehe.
Nishaiuza tops.
Tops.
Yes. Ukiuliza MC Fellow anaweza angalia, anaweza kwambia kuna comment, kuna madamu hapo anajiita sijui Wanjiru, Jane Wanjiru.
Hata niko kwenye page ya Kings TV.
Eh, alisema nilikufunza kwenda Gikomba.
Aya, acha tuone.
Yes.
Kuna huyu Winnie Akava anasema kwani ulikuwa unaugua? Alafu kuna Wanjiru Jane anasema my person nilimfunza kuendea nguo Gikomba.
Yes, basi yule huyo madamu.
Ehe.
Huyo madamu alikuwa, nakumbuka after nimemaliza nimehaso haso hivyo, imefika pale kuna sister yangu ambaye ananifuata.
Mhm. Mhm.
So huyu sister mwenye ananifuata alibarikiwa, yeye akaolewa mapema. Vile alimaliza form 4 akahaso haso kidogo, lakini hakufanikiwa yeye kwenda college au kufanya nini. So yeye tu aliolewa kena life yake.
Mhm.
So bwanake naye siwezi sema ni bwanake pia amebarikiwa.
Mhm.
So nilifika pale kwa na huyu kijana wetu nikaa anateseka sana.
Mm.
So wakakuja wakaniuliza unaweza anza biashara gani?
Mhm.
Unajua kuanza biashara si easy. Unaweza anza biashara gani?
Mhm.
Nakumbuka walinipatia 5000.
Na huyu ni dada ambaye amekufuata.
Ni dadangu ambaye amenifuata.
Mhm.
So unajua kijana wao amesoma. So imefika pale unaona niko hard.
Mm.
So akaongea na mzee wake, akaongea na bwana wake, akaniuliza naweza fanya biashara gani. Tukaangalia angalia, akamwambia maybe tuanze kuuza tops.
Mhm.
Ndo huyo bwana wake akamwambia by the way niko na mtu fulani najua anza kuonesha hizi soko vile kunakaa.
Mhm.
So hapo ndo tulipatana na huyo dem. So tuko na nilipewa 5000 nianza kuuza tops na 5000.
Kuuza tops. Mhm. Kwa hivyo ulikuwa unazungusha
Eh, kuzungusha, si kutandika, kuzungusha. So niko huyu mtu wa Kiambu, mara umeenda hadi Banana kule, umefika kule huko kawaida kule.
mtaa wote. Aha. Mhm.
Nilikuwa natembeza sometimes, kuwa kuna zile kampuni fulani unaenda unangojea watu wakitokea tokea kazi masaa ya jioni, unaweka pale hivyo kwa barabara.
Mhm.
Then nilikuwa na fixed price.
Mhm.
So nilikuwa nikurauka kila siku ngware saa 11 tuingia pale hivyo Gikomba, tunachagua ndio upate zile beli ikifunguliwa, unachagua top zako zile nzuri nzuri, then nikipata nakuja nauza top moja.
Mhm.
So
Mhm. Mhm.
tulianza hapo.
Na ulianza na Tops ili kuja kuwa bawabu?
Ah, hapana, sikuanza na Tops.
Mhm.
Tops ya imekuja hapa hivi nyuma nyuma. So Tops ilikuja ikaisha.
Oho.
So ndo nikarudi nikaingia kwa kampuni vile Tops, unajua Tops naye, yes, inakupatia dola, lakini sometimes iko na changamoto nyingi. Unajua bado ni kijana, unapatana na mademu, wengine wananunua, wengine anachukua hataki kulipa.
Mm.
Unaona?
Ni kweli.
Mwingine anachukua hataki kulipa. So ikafika pale niliachana tu nayo. So nikaanza kufanya hiyo kazi ya makadamia nini hivyo, so hapo ndo process hizo zingine zilifuata.
Mhm. Na tunakumbuka ulisema ulikuwa bawabu, ukatoka pale. Sasa umekuja kuingia Petans Technical College. Wengi wanauliza shuleni ulisomea wanahabari.
Yes.
Hata kama bado unafunza maswala kuhusiana na wanahabari, kipi kilikuvutia haswa kuja kuwa mwalimu?
Kuwa mwalimu. Unajua sometimes tunaweza sema ni situations, eh? Hapa nje kupata kazi si rahisi. That's something that young people must be able to learn. Kupata kazi si rahisi. Au nadhani unajua nilikwambia last time, huwezi maliza tu kuoleka umeingia job. Huwezi maliza kuoleka umeingia job. Wengine wetu kwa najuanga tukimaliza kuoleka because nafanya wanahabari, media stations ni kibao, mimi natoka tu kama nimeingia job. Ilikuwa tough. So nikwambia hata ndo nipatane na best yangu, nakwambia ni kuna jamaa yangu fulani kwa anafanya naye attachment the same same two place. So yeye ndo alifanikiwa, I guess, alifanikiwa yeye akatoka. So nilikuwa natoka tu hardware, nilikuwa nafanya kazi kwa hardware. Nimetoka kwa hardware, niko na mountain bike yangu, mimi naenda home. So unajua kwa hardware huwezi enda, hata wewe si msafi. Kazi ya hardware si msafi because unashinda na masimiti kwa machuma nini, you are not, so like jeans kako pale hivi umechafuka tu yani. So mimi natoka na mountain bike yangu naenda hivi, alafu jamaa ilikuwa masaa saa moja hivi jioni. So jamaa yangu akanispot. So vile alinispot akaniambia, "Hey, ni aje mtu fulani?" Akaniangalia, "Hey, kwani umechapaje?" Nikamwambia si kuchapa, ni hali tu ya life. Kung'ang'ana kutafuta. Nikamwambia siku hizi nakuanga, nikamwambia siku hizi mimi nafanya kazi kwa hardware. Na hardware unajua hata off days ni ngumu, ni Sunday tu peke yake uingie. So unaingia 7 to 7 jioni. Na huwezi funga mapema 7 to 7, inategemea huyo mtu alikuwa ameniajiri, inategemea vile yako. So 7 to 7. So akaniambia namba yake nilikuwa nimepotezanga, so tuka exchange namba, akaniambia wewe ishia, kesho unaweza pigiwa. Nitajua vile nitafanya. Kuna pale nisikia wanatafuta mtu. Wacha nitakuchapia nikipata vacancy. Unaona sometimes kuwa na mabeste kama wako life ni fiti sana. So sasa mimi nikajua, mimi msee tumepatia namba ni best yangu. Sasa mimi nikaenda, mimi hata akili zangu zikuwa huko kama msee. Anaweza nipigia simu the following day because I guess it was on Monday. Anaweza nipigia simu like on Monday aniambie kuna simu fulani una expect utapigiwa, we just be ready. So kwenda tu hiyo nilikuwa nakumbuka hata simu yangu smartphone ilikuwa imekufa. Nilikuwa natumia ka Tecno fulani pale hivyo kakadai. So nilikuwa na katululu za hizo. Sasa hiyo natumia katululu. Imagine umetoka uko na finya, so katululu nayo hata kutext kwa issue. So ukiona mtu amekutext tafadhali tu hata umpigie because imekuwa ta. So kukaa kaa tu jamaa akanipigia, nikaangalia, mtu fulani akanipigia akaniambia, nimepatia namba yako pale fulani, you are going to be called in on utapigiwa tu simu. So akaniuliza naweza funza mass comm. Nikamuuliza kulingana na mimi life vile imenipiga hapa hivi nje na vile life imekuwa tough. Nikamuuliza unaweza funza? Nikamuuliza kufunza nini? Mass communication. Kama yes, mass communication nimepiga shule na mimi nimepiga mass communication general, so mbona nisifunze? So akaniambia sawa, expect a call. Nimepatia namba yako pale pale fulani. So tukukawia sana, hata vile maliza tu sikumaliza hata 30 minutes. So ndo nikapigiwa simu. Kumbuka sasa nimekaa nje almost 4 years, hata kuongea Kiingereza hata maybe nilikuwa nimesahau kuongea Kiingereza, imekuwa ngumu juu una interact na watu. So nikapigiwa simu nikamwambia, "How are you?" First time nimesikia Kiingereza. "How are you?" "Yeah, how are you too? Am I talking to Maiwa David?" David Maiwa, but now I prefer calling myself Maiwa David. David Maiwa, yes. Can you come tomorrow for an interview? Sasa juu mimi nimezoea watu wa interview wana fail fail watu because I guess last time nilikwambia kuna wakati nilitoka hapa Nairobi nikaenda hadi Western Bungoma for an interview na siku na it was like sikupata. So ilibidi tu mimi nimerudi kwenda na hustle zangu.
Ilikuwa interview ya media.
Ilikuwa interview ya media, ya kwanza ilikuwa ya radio. Sikupata. Alafu kwanza nilifika Bungoma na nikajua by the way Kenya hakuna kazi. Unajua mimi nimesema, mimi nimetoka tao, mimi nimesomea tao, so niko na big advantage. So unajua nimetravel, nimefika, nilienda usiku ndo nifika asubuhi niingie interview, kimaliza interview nipande gari jioni nirudi. So mimi nimefika around saa 1, kufika around saa 1 apata watu kama 500 interview. And I was like, wow, watu wanataka kazi.
Watu wanataka kazi.
So nikapiga hiyo interview haikuingiana. So ikabidi tu nimerudi. So nikamwambia mimi kufunza naweza funza. So nikajua tu mimi mambo ya interview siwezi kuja mapema. Ati unaitwa interview unarauka hapo saa 1. Ai zi. Unaweza kuja kesho saa 2. Nilikuja nilifika saa 3:30. Nikakuja nikampigia simu nimefika. Akaniona akaangalia pepa zangu because mimi niliperform, pepa zangu ziko fiti.
Hakunifanyanga interview, akaniambia wewe ingia class. So journalism nikikuja that time nilikuwa na wanafunzi watatu.
Watatu.
Akaniambia sasa hao ndio bosses wako. So wakipatiana positive impact, well and good. Ikiwa negative, too bad.
Na hapo ndio safari ikaanza.
Na kazi ikaanza hapo.
Sasa hivyo ni mwaka upi huyu?
2021.
2021.
Yes, 2021 January. Yes.
Haya, kwa hivyo katika tasnia hii ya kuwa mwalimu, changamoto najua zipo.
Zipo nyingi.
Kama gani wewe kibinafsi umesikia ni changamoto?
I'm a man. So unajua mimi mwanaume.
Ni kweli.
Na huyu a lecturer, so being a lecturer una deal na obvious kuna wanafunzi types zote. So kuna wanaume, kuna wasichana. Unajua kuna msichana anakuja na class ya kuja kusoma, ni wewe anakuja kuangalia. It happens there fair.
Ni kweli.
So lazima uwe very careful usijipate kwa vitu zingine ambazo hazifai. Yeah, because hata nakumbuka kuna wakati nilijipata kwa situation niliitwa tu na principal ananiambia, "Hey, kuna rumors fulani hii na hii." Nikamwambia, Rumors zipi?" Because me I don't. And that's what utapata hata most of the time watu ukiwa around penye students wengi wako wanasema, "Hey, teacher hatumpendi," because ile relation lazima uwe very careful sana, because ukicheza kidogo hivi utajipata kwa shida. Hizo ndo challenges mostly mwanaume, a man lecturer dealing with the ladies, you have to be very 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 careful. Yes, lazima uweze kujua kuhandle. Unajua kudeal na maboys it's easy. Boys hakuna kitu, boys maybe ako pale hivi asome, kama hataki kusoma afanye vitu zake, lakini kuna ule msichana anakuja pale, maybe hataki kusoma, anataka kupita exam, so unaona ameanza kuja maybe inbox yako, anaanza kuambia nini na nini. So hizo ni vitu lazima uwe very careful about it.
Ni kweli. Na huwa unajuta kuingia katika tasnia ya walimu?
Sijuti because nafunza kitu napenda. Kama ningekuwa naenda na nafunza automotive na nilifanya media, that is something else.
Na.
Yes, nafunza media. So it is my happiness to train expert na make sure at the end of the day nikikuona pale hivi, nione msee pale hivi nje anapiga media, alafu namuona, ah, by the way alipitia kwa mikono yangu, na feel tu vizuri yani.
Mwanafunzi wako.
Because nafunza kitu napenda.
Ni kweli.
Nafunza. Mimi hata sasa niambie niende kwa media, maybe niende nikae behind the scene. Maybe nikae tu behind the scene, but I love what I give out.
Haya, shukrani mpenzi mtazamaji, tuna David Maiwa, ni mwalimu HOD Mass Communication kwenye shule maarufu, shule ya Petans Technical College ambayo iko pale main campus ni Kiambu, na umesikia safari yake ya maisha. Ni mtu ambaye ameuza tops, ni mtu ambaye amekuwa bawabu, ni mtu ambaye amekuwa kwenye supermarket, amekapitia. Na story hii au segment hii inakuwa inakupa matumaini wewe ambao uko pale, unafika mwisho, umefika mwisho, bado hata wewe hujaanza, ndio mwanzo wa safari yako. Manake ni wengi tumeleta hapa, wanatupa sauti zao, tunafungua kurasa za maisha yao na kufahamu kila ambacho amepitia ili kukupa matumaini. Na kitu ambacho nimejifunza hii leo ni kwamba kupata kazi Kenya imekuwa ni ngumu, lakini yote tisa kumi ni kwamba bidii yako ndio itakupa kazi. Kwa hivyo tunaye David Maiwa. Tuchukue mapumziko mafupi, tutakapokuwa tunarejea tutakuwa sasa tunafahamu kwa hii miaka yote Maiwa amekuwa ni single ama alifika vipi kupatana na mchumba wake. Kwa hivyo usiende mbali, tunarejea baada ya muda usiokuwa mrefu. Usiondoke. Naam, shukrani sana na karibu tena zaidi, na shukrani kwa kuzidi kung'ang'a pamoja nasi. Unatazama Dira ya Mabadiliko. Na sasa miaka hii yote umesema ni 2021 ambapo ulipata kazi.
Yes.
Sasa ulikuwa stable ukiwa single ama ulikuwa ushapata bibi?
Ah, mimi ai nimeoa nikiwa na job manze. Hii generation ya saizi hizi. Hata mimi naambia mse, wewe kama ni kijana, ai kuwa na tu pesa kiasi. Oh, ukiwa na kitu unajua at the end of the day kuna kitu itakupatia do ya kulipa bills.
Naam.
Kulipa bills si rahisi. Si rahisi. Kama uko single na una hustle, unapata sometimes kulipa bills inakuwa issue. Alafu ulete msichana wenyewe hapo, alafu kutaendaje? So but I guess at that time, by the way, hiyo wakati wote, kuna wakati nilifeel Before hata nipate hii job, ni kufunza, kuna wakati nilikuwa nimefeel like so miaka imeenda, I just want to be stable. But kuna huyu mwana msichana fulani, by the way, love story, by the way, it is there. Unajua nishai date msichana for 6 good years.
Ukiwa kwenye shule au ukiwa campus?
Nikiwa kampo. But unajua mimi nikiwa kampo, nilianza nikiwa kampo, tulianza mapema kidogo before niingie kampo. So nikiwa kampo ni ule tu mimi ule msee niko focus, so najuanga niko na kamanzi hapa hivi nje, at the end of the day niko tu sawa.
Uko sawa.
So ilifika pale tu tukakosana tu. Unajua at that time kijana akaona kitu. Kuna wale wanaume huwezi compete nao. Ukikuja kwa masuala ya mapenzi, alafu na date msichana mdogo, au msichana mimi obvious najua mimi na believe me I have to date someone who is a bit younger than me. So huwezi compete na wanaume wengine. Wewe unaitishwa babe sina, wewe huna, wewe unapatiananga tu story.
Kila kitu hauna.
Kila kitu ni story. Alafu sasa kuna huyu mwingine, anatoa do hata kama hajaitishwa. So unaona huwezi compete. So huyu akatoka. So nikapata na msichana mwingine pia. Kwa natokea tu Kirinyaga hii. So nikamdate for 4 years, but tulikuwa tulidate for 4 years.
Ukiwa sasa shule ushamaliza.
Ah, nilikuwa nishamaliza shule, but nilijua naye nikiwa kampo pale hivyo mwisho mwisho, because huyu mwingine tulikosa naye nikiwa karibu kumaliza kampo. So nikakaa kaa kidogo, tukapata na huyu dem. So nikaanza kumdate before nimalize kampo, tukiendelea for 4 good years. So ikafeel pale nikaona she's the one. So nimehustle hustle, nimeona, ah, I need to settle. I need just to settle down. So tukaongea na dem nini nini hivi na hivi na hivi, dem akasema, ah, tuko tu sawa. Tuko tu sawa. So sina do, so dem ameniambia nimtumie hadi do za taxi nini, nimefanya hiyo kazi. Sawa, sina do. By the way nakumbuka vizuri sana nilikopa. Nilikopa hiyo do ndo nimtumie pesa za taxi. So mimi nimetuma pesa za taxi, so najua dem anakuja Sunday. Kafika Sunday, so kutoka Kirinyaga.
Alikuwa anatoka wapi sasa?
Mimi sipendi wasichana wa Kirinyaga by the way. Kweli.
Alikuwa Mkirinyaga?
Kweli tu alikuwa Mkirinyaga.
Ehe.
So imefika, so nimetuma do, nimehustle do. Pesa yangu hapo nikamtumia do kitu, I guess ilikuwa kitu kama Friday, akaniambia mimi nakuja Sunday, hata ashapata taxi. So si Sunday wewe unangoja mtu wako akuje, unajua, ah, leo niko tu sawa. Kama ni kanyumba umeng'arisha vitu, kila kitu iko fiti. Unangoja mtu akuje. So imefika saa 10 no call. Saa 11 no call. Ayafika 6 unashindwa rada. Nachukua simu napiga mteja. Umeanza kuingiwa na stress. Piga simu yafika saa 11, saa 12 mteja. So hakuongea kabisa, alienda hivyo mteja hakuongea. So Monday akanipigia akaniambia, oh, sijui ati huyo mtu wa taxi hakukua, alikuwa ametravel ameenda Meru, so ngoja maybe kesho. Tutaenda hivyo kesho kesho, nikaona by the way hakukuja, do isha waste. So mi hata unajua mwanaume ukishaamua kitu ushaamua kitu, so mi hapo nilitoka tu. Hata sikumwambia, nilienda tu, nilimblock tu, nikatoka hiyo story, nikakaa tu.
Sasa ulikuwa umemtumia shilingi ngapi?
Siwezi kumbuka, but alikuwa ameniambia taxi kutoka huko at that time, kutoka huko alikuwa ameniambia nimtumie sijui around punch ya taxi kitu kaa hiyo. So mimi hiyo do nilikuwa nimetuma, I guess nilikuwa nimeongeza because siwezi kumbuka the exact amount of money, but nilituma do. So akuja pesa, unajua hiyo zimepotea, nikajua tu za mwanaume nyingi zapotea, so kapotea. Na kutoka wakati hiyo before msichana kwa bobi yangu ngumu ngumu sana.
Ngumu. Kwa hivyo hii kitu cha wasichana kula fare ni kweli.
Ni kweli. Ah, mimi ishanifanyikia. Ishanifanyikia. Ni kweli.
Wasichana jameni. Ehe.
Ni kweli.
Haya, huyu ukamtoka.
Sasa mi nilinyamaza tu, so nikamtoka. So kutoka hapo hivyo nikaamua wacha tu nikae chini ni settle kwanza, wacha nifikirie vitu zingine. Na unajua kwanza mwanaume ukiona ukisha pia pigwa heartbreak, sasa wewe nawe unataka kulipisha. So una deal na madem kaa tena za go whatever. Wewe unapata naye so long as unaambia tu dem unampenda wewe, so long as unapata kitu unataka. Tena unajua tena ikafika pale tena mimi sikuwa mtu madem sana. Mimi hata mamangu alikuwa anashinda, kwani vijana wangu wanakuanga noma au vipi? Because mamangu it was very rare. Hakuwahi nipata na dem. Alikuwa anasikianga tu stories huku hivi nje, lakini mimi hajai niona na dem. So ilikuwanga hivyo. So nikakaa hivyo. So vile nilipata job 2021, nikakaa hiyo 2021, then 2022, then I met someone. Yeah, that's where life started.
Sasa huyu ambaye mko naye hasa hivi, ambaye ni mke, safari yenyu ya kupatana sasa.
Yes. Hiyo siwezi ongelea. Hiyo kuna vitu zingine sipendi kuongelea kwa kamera.
Eh. Eh.
Hiyo wacha tu niweke because sometimes family issues zangu natakanga tu, I don't want to talk much about it, but tulipatana naye that I guess tulipatana naye kitu 2022, yeah, because I guess I have like ni 4 years or 3 years in marriage, around 3 years.
Eh. 3 years.
I guess ni mwaka wa nne.
Sasa katika hafla hiyo yote ya maisha, ni mambo yapi ambayo umejifunza wewe kibinafsi?
Never give up. Never give up. Kwa mtu mwenye ana determination, just trust the process. Sometimes si kila kitu inakujanga na silver plate. You have to kujituma, lazima ujitume vizuri. At the end of the day utajipata tu. Because mi ilifika place I was like losing hope. Mpaka nilikuwa napata mamangu. Ilifika wakati hata kulipa rent kwangu ilikuwa issue. So mamangu anakuja, mpaka mamangu nakumbuka amenitafutia kanyumba fulani kama bati huko. Sasa nakumbuka ashia nilikuwa nakaa nyumba ya mabati. Nimekuja hapa nakaa ka single room ka nyumba ya mawe. Kulipa 2500 imekuwa issue. So ilikuwa imefika pale sina kazi, lakini nikamwambia madhe, wewe nitafutie, nitatafuta half, wewe utafuta half nilipe house. Unajua hata kwa nyumba sasa una TV nini? Ukiweka token ya chwani hata uweke token ambayo wewe uko tu sawa. So unahitaji tu light kidogo. Then na sasa hiyo upiki kwako, unakula kwa madhe unakuja. Hiyo nyumba ilikuwa tu kaa kulala. So madhe imefika pale na ile rent kijana iko juu. So itabidi umehama uende kwa nyumba. Akanitafutia mpaka nyumba nyingine ya mabati hapo. Ah, nikamwambia madhe, hapana. Na kuna kitu mimi believe. Nikishatoka place, siwezi rudi hiyo place. Najuanga Mungu ashanitoa hapa. So hakuna vile naweza fika hapa then nirudi hapa. Niambia madhe, kama umeshindwa kulipa, nitahustle nitalipa hiyo hao. So sikuhama.
Wow.
Nikang'ang'ana. So siku give up, nikang'ang'ana, then ni hivyo life ilisonga.
Haya, wacha nipitie jumbe zenyu na wale ambao wanatutazama. Namuona Mugiu John yuko ndani, Wanjiru Kahora yuko pale upande wa Facebook Kings TV, King wa Kandara amekusalimia, Mose Jindros Ndigi, Ezekiel Kinyanjui na kuona Selene Mawa, Kinoti, asante Ken, Brian Kithinji ametuma kaemoji ka kucheka, sijui anacheka kwa nini.
Nani hiyo?
Brian Kithinji.
Brian Githinji by the way, rafiki yangu. Kuna stories sijapatiana hapa hivi kidogo. Brian Githinji, one of my huyo ni best wangu ule wa Ushaisikia ule best mnakuanga hivi. Ni ule best ukichukua simu mpigie hivi. Umwambie nataka 5K. Anakuuliza kwa namba gani?
Hapo hapo.
Hapo hapo. Sawa. So you have to choose your friends wisely. Because sometimes men tunakuanga down. Na ukiwa down unajua huwezi onyesha kila mtu uko down. So kuna ule best yangu. Hata kuna wakati nilijipata polisi wakati fulani. So naitishwa do, sina do enough, nimwambia unaweza ninampigia simu achukua.
Eti ulijipata polisi?
Nahitaji kuna situation 1 2 3. Lakini kuna mtu alikuwa amenikosea. So tulikuwa tumeenda polisi. So kwenda polisi, so ikabidi pia mimi nimeitishwa do ya kulipa. Si unajua tu kawaida hizi za Kenya. So sina do enough, nikampigia tu nikamwambia nahitaji 5K. Anauliza kwa namba gani? Inaingia tu. So Brian Githinji, I guess hata amenisaidia sana tukiwa kampo, because mi nikiwa campus babangu hakuweza kununulia laptop, na kampo bila laptop it's a big disaster. Kampo si kama college whereby unaweza enda ukae place ufanye. Kampo lazima uwe na laptop ndio uweze kujifunza vitu zingine kama editing, vitu kaa hizo. So yeye alikuwa na laptop, so wakati alienda attachment mimi aliniacha laptop yake. So laptop yake ilikuwa kama yangu. Cooperate nayo kila siku. So it was one of the amecheka, ni sawa tu.
Ametuma emoji amecheka. Aya, Stanley na kuona Ricky Prime, asante Eden, asante James Young na kuona, alafu kuna Honorable Stephen Kariuki na June Lin na Chizim Cute. Asanteni sana kwa kuzidi kung'ang'a pamoja nasi. Ni Dira ya Mabadiliko kwenye segment ya story yangu. Kwa hivyo tukimalizia, labda kwa miaka 5 Maiwa David unajiona ukiwa wapi in future, 5 years to come?
I have bigger dreams, eh? Because hakuna kila, okay, si kila mtu huwa anafurahia kuajiriwa, because I need to be, because me I have passion with media. Na huwa naomba God sana in future I just want to have my own media. Place nakaa hivi napata. Najua vijana hapa hivi nje wengi wako na talent. Si studio kupiga tu picha tu, umekaa tu studio pale kupiga picha zi. Najua vijana wako na talent. Yeah. So nataka tu if God anawezeshe vizuri tu pate hiyo nini vizuri. Niweke media yangu pahali, ni tell the people, because me I believe that saizi nataka kupa, yani just to inform the society the way it's supposed to be informed at the end of the day. Because sitaishi kufunza, hata kama nitafunza, nifunze nikiwa place ingine, so lazima ni grow, yeah.
Ukiwa na mahali pako. Haya, ningependa sasa upite na watu kadhaa ambao umekuwa na wao, wanajua maisha ambayo umeyapitia, watambue siku ya leo.
Aya, kuna Brian Githinji by the way, big up penye huko. Kuna kijana fulani anaitwa nani? Kuna kijana fulani anaitwa James Muhu. By the way, unajua hata nishai kuwa pastor. Kuna kijana fulani
Tutakuja hapo.
Aya, kuna kijana fulani anaitwa James Muhu. Ako pale hivi Gachie by the way, big up. Kuna mwingine anaitwa nani?
Nani mwingine? Kuna huyo msichana sasa mwenye alinionyesha Gikomba huyo.
Ule wa Gikomba.
Amekuwa vizuri sana. Alafu without forgetting my family, my dad, my mom, my sister, they have done a lot, a lot, a lot, a lot.
Kabisa. Umesema ulikuwa mchungaji.
Nishakuwa mchungaji. Mimi nimelelewa kwa kanisa bana. Mimi nimekuwa church boy since nilikuwa mchurch, nilikuwa mdogo.
Ulikuwa pastor ama
Mimi nime preach. Hii scripture mimi naifahamu bana.
mwaka upi huo?
Naifahamu vizuri.
Mwaka gani sasa?
Mwaka gani? 2019.
2019. Bado hujapata.
2019, kuanzia 2018, kuanzia 20 29, 2019 mostly. 2019 yote. Kuja 2020, a bit of 2020, then ikabidi tu kwanza, ikaona kazi ya pastor zima nzee. Kama niko na calling, nikaambia Mungu nitarudi.
What do you mean? Ulikuwa na own church kanisa?
Tulikuwa vijana watatu. Tulikuwa na baba yetu, so tulikuwa tumelelewa kwa church. So ikafika pale tukaamua, wacha si nice tunaweza jaribu hii kitu. Kwani iko nini? Sisi tuka church, tulianza church hapo. Sijui kama masaa bado iko.
Dakika kama 5.
Kama tano. So nilikuwa na tulikuwa na kagashia that time, tulikuwa vijana watatu. Huyu mmoja anaitwa James Mohu, kuna mwingine anaitwa Mbugua, alafu sasa na mimi. Na kuna mwingine alikuwa Kevin, kuna mwingine anaitwa Kevin pia. So tulikuwa vijana wangapi? Vijana wanne.
4.
So tukaingia sisi, tukaingia pale zetu pale hivyo Ruaka, pale Joyland, pale hivyo tu juu Ruaka, pale hivyo Joyland, pale hivyo juu. Tukafungua church yetu pale tukaita El Hai. Ilikuwa inaitwa El Shaddai. Bas, El Shaddai. Tukaingia pale hivyo sasa tukafungua church. Yeah.
Ilikuwa ni church ya mabati au permanent?
Mabati sasa tulianza kidogo. Si vijana. Tukaanza kidogo, hatukuwa tuna manage kweli. Na ilikuwa na washirika by the way.
Vipi kukaenda vipi mka?
Sasa unajua tuko watu wengi. Na unajua vitu wenye mko watu wengi. That's why mi kuna vitu zingine inakuanga tu ngumu. So unajua ukiwa hapo kuna mtu anataka, kuna mtu anataka, kuna mtu anataka. Then nikapiga mahesabu, nikakaa chini nikapiga mahesabu, wazae walinipeleka shule, nimesoma.
Kweli.
At the end of the day huwezi shindana. Unajua kuwa pastor sometimes ni kama kuombaomba. Kuna ule mtu ako pastor full. It's like unashinda ukiomba omba. Watu wasipotoa sadaka hutakula.
Utakula.
So ikabidi tu kuna issue tu, kuna difference ilikuja between us. So ikabidi kila mtu ameenda zake. Tuliachia mmoja. Na mimi mmoja amefika. Sasa yuko tu pale hivyo Ruaka. Kanisa iko full, imejaa, ako sawa.
Ile bado ya El Shaddai ama alibadilisha?
Iko tu jina ni ile ile.
Kwa hivyo ukienda pale na kukumbusha historia yake.
Mimi naendanga sometimes si ati tulikosana ile kukosana, kulikuwa tuna nini kidogo. Alafu najua wanaume si tunaangalia vitu nini.
Ni kweli, kweli.
Si huenda tunatembeleana, naenda church, tunaangaliana, bro kwa aje uko fiti. Alijenga kanisa, kanisa ni bigi. Nasema kudos. Sisi wakati tutamaliza kwa hustle and then Mungu aseme sasa, hata kwa Biblia kuna pale imesemanga kuna wakati ukifika pale unaweza weka Biblia kando kidogo, fanya nini, then ikifika wakati sasa unaweza enda place uliweka, then endelea na gospel yako.
Endelea na Injili.
Endelea na injili.
Basi kwa hii maisha hakuna kitu hujajaribu.
Ni utopasi tu, sijaifanya kazi ya utopasi. Utopasi tu sijafanya.
Hey, kuwa bawabu, umefanya kwenye supermarket.
Ehe.
Sasa hiyo uchungaji hatukuwa tunajua umekuwa mchungaji.
Hata nilikuwa nimesahau, that's why nimekumbuka.
Wow.
Kupreach nimepreach. Mimi najua scripture vizuri. Na si ati nilienda kusoma theology, kuna tu ile calling ulikuwa tu nayo.
Ulikuwa nayo. Haya, sasa kwa dakika moja tu ningependa utazame kamera ile uzungumze na vijana. Nahisi kwamba sasa hivi vijana wengi hawako kazi. Wewe historia yako imetupa matumaini kwamba kufika mwisho ndio mwanzo wa mtu. Zungumza na hawa vijana.
By the way, young men outside there, all the young men, because unajua saizi tuko generation ya Gen Z. Na hakuna watu kaa Gen Z by the way. Gen Z, they are amazing people. But never give up. Like, story inakuanga tu moja, never give up. Jitume. Siku hizi hakuna kusema work hard, no. You work smart, si ndio? Jitume, work smart, make sure you have skills. Hii dunia saizi without skills you cannot survive. So make sure you have skills. Kama uko kole, kama uko kampo, make sure umejituma, uko na ka skill. Ukitoka hapa hivi unaweza fanya kitu. Na usitegemee kuajiriwa by the way. Usitegemee kuja. So long as uko na skills zako vizuri, usitegemee kuajiriwa. Jitume, weka kwanza, kitu ya kwanza jitume, weka Mungu put God first. Sawa sawa. Kaa na watu vizuri. Because kesho kama huyo best wangu tulikosana kule, tungepatana angenisaidia kweli?
Ange.
Hawezi, angenisaidia. So kaa na watu vizuri, jitume, weka Mungu mbele, kila kitu itakuwa tu sawa. Unaweza teseka leo lakini ya kesho ya juu.
Na Mungu hutumia wanadamu.
Na Mungu hutumia. Mungu hawezi toka kule mbinguni ajishushe yeye mwenyewe, hapana. Atatumia mtu kama unaona mtu kama MC Felo kule hivi nyuma. Anaweza tumia mtu kama MC Felo.
Kwa
Unaweza tembea, wewe uko huko hivi nje unachukia kila mtu. Unaweza enda ofisi fulani upate, by the huyu mtu nilimkosea, nilimchukia. Unaingia ofisi unampata yeye ndo boss pale. Alafu unajua ulimfanyia mabaya. Unaona, unaanza kupata aibu. So kaa na watu vizuri, jitume, make sure you have skills.
Naam.
Yeah.
Kabisa. Na asante sana kwa kujitokeza na kufungua kurasa ya maisha yako.
Asante.
Unajua si wengi hujitokeza na watazamaji watake kujua maisha yao, lakini wewe shukrani sana kwa kukuja, na vile vile shukrani sana mpenzi mtazamaji. Tangia wiki iliyopita tumekuwa na David Maiwa, ni HOD Mass Communication shule ya Petans Technical College, na wakitaka kuja kule wanakupata vipi?
Unajua Petans Technical College is a college. Wewe fika pale hivyo, mimi wataniita tu za zile kama unataka explanation. Unajua siku hizi watoto wa siku hizi wengi, mtu anaweza form 4 hajui kitu anafanya. Akikuja pale hivyo chini anaangalia, oh, kuna journalism, naweza fanya hii course. That's the time now maybe naweza itwa nikuja nikuexplainie, then nikwambie the nini, but Petans is a big college. Fika pale hivi, hata kama unataka kuniona, kuja tu sema unataka kuona Maiwa. Si David, ukisema David huku huwezi nipata.
Hawatakupata.
Kuja tu sema unataka kuona Maiwa, then utanipata vizuri sana.
Na labda mitandao yako ya kijamii
Tunajua tu tuko Kings.
yako kibinafsi.
Yangu kibinafsi nipate Facebook Maiwa David. Niko IG. IG nipate Maiwa David bado. Haya, kuna niko X Maiwa David. TikTok sina account TikTok. TikTok tunatumia Kings TV tu.
Kings TV. Haya basi, Facebook Maiwa David, Instagram Maiwa David.
David. Facebook niko na mbili. Kuna Maiwa David na kuna ingine ya David Odanboy. Hiyo nilifungua nikiwa kijana sana. Nikafika pale nikaona hapana.
Haya, kwa hivyo Facebook ni Maiwa David, Instagram Maiwa David, na vile vile X Maiwa David.
David, Maiwa David.
And by the way, huyu ndio director wa Kings TV. Ukituona hivi sasa hivi, yeye ndiye director. Yeye ndiye anafanya.
Lakini watu wa digital kuna wenye watakosa kazi.
Walikuanika.
Wamenianika sana.
Haya
Lakini hizo ni vizuri, kila mtu na line nini.
kabisa. Shukrani sana mpenzi mtazamaji kwa kuungana pamoja nasi. Tupatane siku nyingine majaliwa atakapoturidhia, na kutakia usiku mwema. Kwa heri. Mimi nafahamika kama Pius Kariuki. Bye bye.
Chunga maisha dereva na Petans. Chunga maisha dereva na Petans. Usikubali mafunzo ya vichochoroni. Usikubali mafunzo ya vichochoroni. Wazazi wako wanakuhitaji, watoto wako wanakuhitaji, ndugu na dada wanakuhitaji, marafiki wako wanakuhitaji. Oh yeah. Usikunywe pombe na uendeshe gari, usitumie simu na uendeshe gari.
Petans Technical College is a technical college that trains hands-on skills to ensure you become experts in technical courses such as cosmetology, interior and event deco, fashion and design industry. We ensure you have the latest digital skills in the IT industry. We produce competent journalists and media personnel ready for the job market. Travel the world through our certified assistant caregiver course. Visit us at Kiambu Petans Plaza and in all our branches. Call us today on 0707 490 390. Petans Technical College is a technical college that trains hands-on skills in courses such as hotel and catering, making you an expert in 4-star and 5-star hotels, automotive engineering, where we train with modern vehicles. We offer training in electrical installation and plumbing, as well as CCTV camera installation. Travel the world through our certified assistant caregiver course. Enroll with us today on our Facebook page or visit us at Kiambu, Petans Plaza, and in all our branches. Call us today on 0707